السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha ma ba'd. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupa fursa kama hii kukutana na ili kukumbushana katika dini yetu na kuhimizana katika kumwabudu na kufuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu Al-Akh Mubarak ametufungulia jalsa yetu kama hii na kutuhimiza juu ya kuwatendea wema wazazi wawili. Pia akatukumbusha katika kuwasisi wazazi kuwalea watoto wetu katika maadili ya Kiislamu na kuwapeleka na kuwafunza katika environment za Kiislamu. Na mwanamke katika Uislamu ni mtu muhimu sana. Mwanamke katika Uislamu ni mtu muhimu sana. Bal yeye ndio ute wa mgongo wa huu mujtama wa Kiislamu. Ndio tukaambiwa al-ummu awwalul madrasa, kika mwanamke au mama ndio madarasa ya kwanza kwa wale watoto wake au kwa mujtama. Madarasa ya kwanza ni huyu mama. Mama akileleka vizuri, akiwa ni mama mwenye maadili ya Kiislamu, basi matarajio makubwa watoto wetu watakuwa katika maakuzi ya Kiislamu, watakuwa katika tabia njema na tabia ambayo kwamba inaoambatana na dini yetu. Na ndio unaona dini yetu imetufundisha mambo mingi. Ule mama akiwa ameleleka vizuri, basi na atatukua yale aliyofundishika kuwapelekea watoto wake. Ndio katika mtoto akiwa amekulia katika nyumba au mama ambaye kwamba anaye misimamo mizuri ya dini, utakuta yule mtoto hata zile dua kabla kuja madarasa ashazijua. Dua ya kuingia chooni, dua ya kutoka chooni, bismillah kabla ya kula, kuvaa nguo, aijue dua ya kuvaa nguo. Huyu ni mama ambaye kwamba amekulia katika makuzi ya Kiislamu. Na ule mtoto kabla kufika madarasa atakuwa yale ya muhimu katika zile dua ashazifundishwa kutoka nyumbani, ashazijua. Hata mwalimu kazi yake itakuwa imeanza kupungua. Na kuishika dini yetu, kukua katika dini yetu ndiyo usalama wetu sisi na watoto wetu.
Nataka tufanye bidii katika kuwafundisha watoto wetu Qur'ani, dini yetu. Alhamdulillah, tumefurahika, tumekuta watoto mashallah wote walioko mbele yetu wadogo, lakini wamevaa hijabu vizuri, wamevaa wamejistiri vizuri. Hii ni dalili mzuri, sio wamekaa kama wasokuwa Waislamu. Wamekuja katika maulidi ya Mtume, wamekuja katika darsa, lakini wamevaa vazi ambalo kwamba ukimwona utasema huyu ni mtoto wa Kiislamu. Ni wadogo, lakini ndio wanalelewa katika kuishi, kuizoea ile mavazi ya Kiislamu. Nikimalizia katika kuwapa kisa kimoja, ndio tupeane maiki tufaidike kwa wageni wetu. Sisi sauti zetu hapa usikilika sikilika, manake twapita pita hata kwa kupotea njia, lakini twapita pita alhamdulillah. Bas kuonesha umuhimu wa yule mwanamke hata kwa mashehe. Ikiwa shekhe mke wake anamwangalia vizuri, yule mke anamwangalia ustadha mashehe vizuri, utaona yule shekhe mambo yake yote yanakuwa mazuri. Lakini akiwa anasumbuka sumbuka, basi utamwona yule shekhe pia mambo yake si mazuri, mara hutuba hupotea. Kuna kisa cha kuzingatiwa ambacho kwamba siku moja mwanamke alijisifu kwa wenzake baada ya kusikia wenzake wanamsifu mume wake. Mume wako hutuba zake mzuri, mashallah, amesoma, ilmu yake kubwa. Wanawake kawaida wakazungumza kumsifu yule mwanamke. Kama kawaida, wivu ukamshika, akamwambia basi mimi ndo nampangia hutuba yule. Wakashangaa, ah, wewe ndo wampangia hutuba huyu? Hakika. Ah, wewe watudanganya. Akasema ngojeni, ngojea siku ya Ijumaa inayokuja mumuone huyu shekhe atatoa hutuba gani. Siku ya Ijumaa mama amefanya kama ambaye hajui leo ni Ijumaa. Kanzu wa kupiga pasi, amekaa kutoka asubuhi, ameanza na kizungumkuti. Leo tutakula nini? Unajua kawaida Ijumaa tunapika pilau, mpaka sasa sijaona viungo, sijaona hivi. Ustadhi anatoka mbio anakwenda kutafuta viungo, akirudi ameletewa mchele, akirudi ameambiwa hichi, akishtuka tena saa 7 ndio hii anataka naenda akimbia atoe nini? Hutuba. Kanzu ambia kanzu, wewe vaa hivyo hivyo tu, leo wewe umenikoroga, hukuniletea vitu mapema, hata sijui nitapika nini mpaka sasa hivi. Si vitu nimeleta, ambia mimi sijui kama nitapika. Umenikasirisha sana kutoka asubuhi, umenihangaisha akili. Ustadh ametoka amekwenda hutuba Ijumaa, bado hajajiandaa, koti limekunjika kunjika, hutuba imetoka mbaya mbaya. Sasa yule mama amefika kwa wanawake kule, bibi yake amefika kwa wanawake, anaambia angalieni leo hutuba sio mzuri. Jamaa amesema kweli ustadhi ameweka juu chini, sio kawaida yake. Anambia si mimi nimemwambia nampangia. Angalieni Ijumaa inayokuja hutuba itakuwa vipi. Usubuhi mama ameamka amepiga pasi. Ustadhi amwambia leo sioni kama tutapata kitoweo. Anambia hata hakuna haja, leo tutakula pilau ya njeri, haina shida, hii nyama kila siku yaumiza magoti. Koti ndio hiyo amefukiziwa. Saa 5 amepewa escort mpaka msikitini. Hutuba amekuwa mzuri mpaka amerudi kwa wenzake, mumesikia hutuba ya leo? Bas mimi ndio napanga hutuba. Kwa hivyo wanawake ni watu muhimu sana kwa mujtama wowote na hasa katika mujtama wa Kiislamu. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.